Kile kitu kilituleta hapa ni mafuriko, na maji hapa si kama maji ya sehemu zingine. Maji inasimama flat, maji inakuja kutoka chini mpaka juu, kitu kama futi 8, yati 8, amini yati 8 urefu, ambayo ilifurika kila mahali, sababu sehemu hizi ni level. Kile kitu tulifanya, tulihamia shuleni. Baada ya muda si kidogo mfupi, watoto wakafungua shule, ilibidi tukaingia hapa kufanya nini? Kutafuta hapa majengo, ndio tukajenga hivi panda. Hata hivi panda tuko hapa ni sababu ya shida tu, hapa tuko hatari, sababu hapa tuko hatari kabisa. Serikali ndio tunaomba tusaidie, sababu moto tu, hata hapa kuna security kama ya moto, fire security, ambako moto tu kitoki kikucha kama ni saa 8 usiku, hao watu wote watakufa. Hiyo kwanza. Pili, mvua zikinyesha kama saa 8 usiku, hao watu wataenda wapi?
Mimi wito wangu ni kwamba ninaomba wahisani kutoka pande zote za ulimwengu huu waweze kufika hapa na misaada yao ya dharura tuweze kuokolewa. Sehemu hii ya hapa hatuna hata choo hapa hivi mnavyotuona. Ama kiko choo hapa? Hakuna. Kiko hapa choo? Hakuna. Mimi ninajua serikali ya kaunti ina uwezo mkubwa, ina uwezo wa kuleta mobile toilet na sisi hapa tukatumia, ina uwezo wa kuleta vyandarua tukatumia. Ni kweli tuletewa chakula, lakini ile chakula ilikuwa kidogo, ni chakula siku 2, na sisi muda huo wote tutasurvive na hiyo chakula hiyo? Mimi ninaomba serikali ya Lamu iweze kuangalia haya maneno.
Upande wa pia maji nayo inakuwa ni kero, kwa sababu utaenda uchote maji mahali ambapo hujui hayo maji yako vipi, na ukinywa pia hiyo nayo inafanya tunaumwa na tumbo, watoto wanapata shida. Kama mama, kuna vitu vingi ambavyo nasikia uchungu, na hata wengine nao hapa ingawaje hata pengine hawatapata nafasi ya kuongea, lakini utakuta mtu ni mjamzito na analalamika kwa sababu mahali anapolala hana neti, mahali anapolala hapana hali nzuri, lakini kwa sababu inabidi, kwa sababu ni shida tu imetuandama, inabidi ukubaliane nayo. Watoto nao inakuwa shida kutoka kwenda shule mpaka wavuke maji, hiyo nayo inafanya mpaka watoto kwa vidole wako na nyungunyungu.
Hata kama kuna mahali tulikosea, tunaomba msamaha. Na kando ya hayo yote, tunaomba sisi watu wa Lumshi tukumbukwe, maana mahali tuko sio mahali panaostahili. Njaa inatusonga, watoto wetu hawana nguvu ya kuamuka hapa na kuelekea mashuleni, manake chakula hakuna. Watoto wetu hata wakienda mashuleni, sababu wasasi wako hapa, sababu hakuna mahali tuenda kufanya kibarua, mashamba imejaa maji. Watoto wetu wanafukuzwa, wanaturudia hapa kambi, na hakuna mahali tunaweza pata msaada wa pesa.